Kilichoniumiza ni mwamuzi. Hajui mwamuzi kwamba mchezaji akipitwa alafu akamshika mwenzie kwa kumvuta kwa nyuma ni kadi ya njano. Aucho alifanya hivyo akapewa kadi ya njano, baadaye akacheza faulu nyingine akapewa kadi ya njano. Lakini mwamuzi hajui kwamba mpirani kupigana ni kosa la kadi nyekundu. Watu wamepigana kiwanjani kutoa kadi nyekundu. Amenisikitisha sana. Otherwise Young Africa wanaonekana wamepungua uwezo wao wa kufunga kwa sababu ni mechi ambayo wangeweza kufunga zaidi ya magoli 5.
Unaweza kumzungumzia kidogo Gwede ambaye toka amewasili Yanga bado hajafunga, lakini hata mashabiki kidogo kama wameshaanza kukata tamaa.
No, kwenye mpira kuna adaptation period, bado anahitaji muda. Ukimwona ni mchezaji mzuri ambaye acha game itafika atafunga. Then akifunga ataweza confidence. Kwenye mpira hamna kitu kikubwa kama wachezaji wenzio wakikuamini, washabiki wakikuamini, na wewe mwenyewe unaitengeneza kujiamini, then kila kitu kinakwenda sawa. Kwangu game ilivyoanza nidhani ingeweza kuisha kwa goli 6-7. Isipokuwa Young Africa kwa clinical na inatoa wasiwasi kidogo kwa sababu mchezo wao wanapaswa kufunga sawa sawa na kutengeneza nafasi na kucheza robo finali. Sasa kama huwezi kufunga kwenye defense line ya KMC inayocheza shambo kama hivi, inakupa wasiwasi utakapocheza na CR Belouizdad.
Jemedari, tuzungumzie sehemu ambayo unaipigia kelele mara nyingi, sehemu ya waamuzi. Tunaweza kuona kuna matukio ambayo yamejitokeza, kwa mfano kama golikipa kupigana na mchezaji mwenzake, lakini tumeona refari hakuchukua hatua yoyote. Wewe unazungumzia vipi leo kwa performance ya refari kiujumla?
Nchi haina waamuzi. Nchi haina waamuzi inapitia kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu ukiangalia yule ni mwamuzi wa ligi kuu ambaye anachezesha mechi nyingi sana, anaitwa Mdoe, anatoka Tanga. Kuna mechi nyingi mno anachezesha, lakini standard yake kila siku ndio hii tu. Yaani ukiwa na mwamuzi anachezesha ligi kuu alafu hajui kwamba kitendo cha kupigana kiwanjani ni sawa sawa ni inastahili kadi nyekundu, then hauna waamuzi. Kwa sababu kupigana kiwanjani hakuna compromise. Ukipigana, ukimpiga mtu wowote, awe afisa, awe mchezaji mwenzio, mchezaji wa timu pinzani, ball kid, mshabiki, si kiongozi wako, kiongozi wa timu pinzani, utakayempiga wowote, wewe unastahili kuwa na kadi nyekundu. Sasa unapokuwa na mwamuzi anachezesha mechi nyingi kama huyu, alafu mechi zingine ni za daraja la juu, alafu hajui kwamba kupigana kiwanjani ni kadi nyekundu, inakupa wasiwasi kidogo kwamba kuona nchi yetu kwenye eneo la waamuzi linatia shaka kidogo.
Sasa tufanyaje Bin Kazumari? Tufanyaje? Jemedari, tuzungumzie sehemu ambayo unaipigia kelele mara nyingi, sehemu ya waamuzi. Tunaweza kuona kuna matukio ambayo yamejitokeza, kwa mfano kama golikipa kupigana na mchezaji mwenzake, lakini tumeona refari hakuchukua hatua yoyote. Wewe unazungumzia vipi leo kwa performance ya refari kiujumla?
Nchi haina waamuzi. Nchi haina waamuzi inapitia kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu ukiangalia yule ni mwamuzi wa ligi kuu ambaye anachezesha mechi nyingi sana, anaitwa Mdoe, anatoka Tanga. Kuna mechi nyingi mno anachezesha, lakini standard yake kila siku ndio hii tu. Yaani ukiwa na mwamuzi anachezesha ligi kuu alafu hajui kwamba kitendo cha kupigana kiwanjani ni sawa sawa ni inastahili kadi nyekundu, then hauna waamuzi. Kwa sababu kupigana kiwanjani hakuna compromise. Ukipigana, ukimpiga mtu wowote, awe afisa, awe mchezaji mwenzio, mchezaji wa timu pinzani, ball kid, mshabiki, si kiongozi wako, kiongozi wa timu pinzani, utakayempiga wowote, wewe unastahili kuwa na kadi nyekundu. Sasa unapokuwa na mwamuzi anachezesha mechi nyingi kama huyu, alafu mechi zingine ni za daraja la juu, alafu hajui kwamba kupigana kiwanjani ni kadi nyekundu, inakupa wasiwasi kidogo kwamba kuona nchi yetu kwenye eneo la waamuzi linatia shaka kidogo.
Sasa tufanyaje Bin Kazumari? Tufanyaje?
Lakini nataka kukumbusha jambo jingine.
Yeah.
Mwamuzi pia alinishangaza kwenye kipindi cha kwanza dakika ya 16 hivi.
Ndio.
Khalid Aucho alipitwa na Awesu Awesu. Alafu mwamuzi alipopitwa Aucho, Aucho akashika akamvuta mtu. Na that should have been a yellow card. Ndio inavyotakiwa kuwa. Mwamuzi akaona ni kosa la kawaida, ikawa foul. Baadaye Aucho akapata kadi ya njano. Who knows? Maybe zingekuwa za njano mbili. Kwa hiyo tuna waamuzi ambao wana shida kidogo. Sasa nafikiri kamati ya waamuzi na chama cha waamuzi nchini FRAT wana kazi ya kutengeneza waamuzi. Kwa nini zamani tulikuwa na waamuzi ambao wanaweza na wanashiriki kwenye mashindano makubwa? Kwa nini sasa hivi hatuna? Labda kuna namna ya kuwatengeneza waamuzi, watu wamesahau. Otherwise waamuzi ni tatizo. Na ni mbaya unapokuwa na mwamuzi ambaye ni kilaza, unaona kabisa huyu taratibu zinampita, alafu anajaribu kupendelea, inakuwa shida.
Ndio.
Jemedari, Yanga wanaenda kucheza mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumeona performance hii ambayo
Kila mechi ina game plan yake, lakini kuna kitu unatakiwa kukiona kikutengenezee msingi wa kuona kwamba mechi ijayo inaweza ikawa nzuri kiasi gani. Ulivyoona leo Yanga wanahitaji kufunga magoli mengi mechi ijayo, wametengeneza nafasi nyingi sana, wamefunga yes magoli mengi lakini matatu ambayo katika mechi ambayo wangeweza kufunga zaidi ya magoli matano inakupa wasiwasi kidogo. Lakini otherwise let's believe kwamba mwalimu atafanyia kazi kwa wiki hii moja iliyobaki mpaka Jumamosi, wanaweza kubadilisha nafasi wanazozitengeneza kuwa mabao. Yaani kama leo Yanga wangefunga, wangekuwa clinic, wangeweza kufunga magoli 6 au 7.
Bin Kazumari, tukiangazia pia kwa upande huo huo wa waamuzi, umesema kwamba ni kwa makosa yamekuwa endelevu na yamekuwa yakijirudia rudia. Tumeona bodi ya ile kamati ya masaa 72 ilitoa hukumu yake, na kuna baadhi ya makosa ambayo timu ya Young Africans ilinufaika kwa makosa ya waamuzi na yameonekana kwamba hayakuwa ni makosa sahihi kama ambavyo walisema. Wewe kwa upande wako labda una maoni gani juu ya haya?
Tuna shida nyingine. Unajua kamati ya waamuzi na yenyewe inapaswa kusaidiwa kwenye msaada ambao kamati inatumia, amini kamati ya masaa 72, kamati ya uendeshaji wa ligi inatumia picha za video na picha mnato kama sehemu ya ushahidi kuelekea hukumu wanazozitoa, lakini hawasaidiwi. Picha za video tunazipata wapi? Tunapata Azam TV, hatupati kutoka kwenye engo tofauti, sio? Azam TV wanatuangusha kwenye eneo hilo, na we have to be very open and clear kwamba Azam TV kuna eneo watufanyii sawa sawa. Wao kwa kuwa kwao waonyeshaji wa hizi mechi walipaswa kutuonyesha kwenye engo zitakazoondoa utata na tuone makosa ya waamuzi ya moja kwa moja. Sasa ukionyeshwa tu kama unavyoonyeshwa ile iliyopaswa kuwa penalty ya Jobe na kutokea mgongoni, then unampa nafasi Kayoko ya kuokoka kwa sababu haionekani engo nyingine ikaonyesha clear kwamba this should have been a penalty, na hao waliopaswa kufanya hivyo ni Azam TV. Kwa hiyo wanapaswa kuturekebishia, na wao wanajua kanuni inahitaji matumizi ya picha za video, so wanapaswa kuturekebishia tu.
Shukrani sana.
Poa.